Unaweza kusema dada naye anaposti magauni kila siku, biashara imedunda, ni biashara. Hebu mueleweshe. Sasa mimi nimefika hapa nimeona kuna mteja kaja tena kakuonyesha kwa simu kabisa, nataka hili ulovaa. Wateja wa design hiyo kwako wanafika mara ngapi?
Yaani hao wateja ndo wengi sasa. Ya wateja wa online, yani kwa kweli tumshukuru Mungu, yani Instagram ilipotokea huko ilipotoka, tunaweka bando zetu lakini inatufaidisha.
Kwa hiyo asilimia zaidi ya 70.
Ya, kwa hiyo nawashauri pia wale wengine wanaotumia Instagram zao vibaya watumie tu kwa kuwaingizia pesa, watapata pesa. Wasitumie vibaya kutukana watu kufanya nini. Instagram inaingiza pesa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wapambane, wakiniona mimi nawachekesha hapo na vituko na nini, mimi nauza. Nacheza sijui nafanyaje, mimi nauza. Yeah. Tena sasa hivi unanichelewesha kweli kupost, fanya uende.
Sawa, tunamalizia. Nikutoe kidogo kwenye hii. Wewe na Tessy mna ushikaji?
Kwa nini unauliza kuniuliza mambo ya watu?
Lakini wewe na Tessy mna ushikaji.
Mdogo wangu yule sio mshikaji wangu.
Lakini zinaiva yani.
Mtoto yule.
Zinaiva. Hii yalomkuta ya kuva, kwa sababu unafanya biashara naye alikuwa anaanza biashara, bahati mbaya ofisi yake ndio hivyo yakatokea kutokea.
Yaani aliyomkuta kwa kweli nilijua kabla ya watu wote. Sababu ni mdogo wangu. Ya, tunashirikiana kwenye vitu vingi, lakini pia namsupport na yeye pia ananisupport, anakuja kununua vitenge hapa, ananunua magauni kwangu na mimi nafanya makeup kwake. Yaliyomkuta kwa kweli I say, unaweza hata ukamkufuru Mungu asema hivi kwa mimi nimeibiwa milioni 1, yule kapoteza zaidi ya milioni 10. Na sijui unanielewa, kwa sababu ni mtaji wote, ni kama siku uje unaamka unakuta vitenge vyote vimeshuka chini, astaghfirullah. Mungu anusuru na hilo janga. Lakini kwa kweli kuna kitu kingine kinaweza kukupata. Kulia uwezi, kulalamika uwezi, unabaki tu umestuck. Kwa hiyo lililomkuta ni kubwa, na nataka tu kusema hata kama binadamu una chuki vipi na mtu, kiukweli ule ni uuaji. Nilichoweza kumwambia, kuwa makini na unachokula, kuwa makini na kutembea usiku, kuwa makini na kulala peke yako. Hicho tu ndo nilichomwambia, kwa sababu mtu afanye kitu kama kile hakuwa na nia ya kuiba, alikuwa na nia ya kuharibu. Sasa huyo si anakuua? Huyo mtu alomfanyia hana nia ya kuiba, ana nia ya kumharibia maisha yake, ni kumrudishana nyuma. Kwa hiyo nilimwambia huyu mtu kakushindwa kukuua, lakini huyu ulikuwa ni anakuua. Hivyo tu nimemwambia. Sikuweza kuongea sana, nilichomsi asiposti. Kusema ukweli sijui kwa nini vimepostika, lakini nilimsi usiposti. Kwa sababu ukiposti kuna mawili. Either wazidi kukutia hasira au wakuonea huruma. Lakini possibility ya kuonea huruma ni ndogo sana, ni 20. Wakukutia hasira wako 80. Kwa sababu sio kila anayekuona mtandaoni anakupenda. Na hujui maadui yako wamejificha wapi. Katika hawa wanaume ambao tunatembeaga nao kila siku, hawa watutengenezeaga maadui pasipo sikujua. Huwezi jua labda mzazi mwenzio uliozaa naye na mwanaume wako labda ulionaye sasa hivi au ex wako ana watu wangapi ambao ushatembea nao ambao wewe hujui, lakini wao wanakujua. Huo ndio uadui unapoanzaga kwa mastaa. Wewe una bwana wako, hujui ana wangapi kule nje. Wale wote waliokuwa nao nje ni maadui zako. Kwa hiyo hujui maadui zako. Yaani huwaga sisi tunatembeaga tu hatujui maadui zetu, lakini maadui zetu ni wengi sana. Kwa hiyo usiposti. Yaani fanya yani jambo ambalo lime, you know. Lakini nikaja kugundua kuna vitu vingine unashindwa, unabidi ushare ili moyo wako uwe uachie. Yani unajua kuna vitu vingine kama mimi jana sikuwa na sababu ya kushare, lakini nimejisikia amani. Nimeshare na wengine wasije wakaibiwa. Nimejisikia tu amani kushare. Umenielewa? Kwa sababu ukiangalia mimi naweza nikakaa nikaenda pale Rotana chumba nikalala labda let's say 500,000 na nikaagiza champagne yangu 300,000 na ni milioni imekatika. 2 days milioni 2 milioni 3. I can spend, na always hata mashabiki zangu wanajua I can spend more than 1 million. It's yani ni zaidi na spend zaidi hata hiyo iliyoibiwa.
Ile tena.
Lakini inaniuma, kwa nini uniibie hela yangu?
Ndio umeitafuta.
Umenielewa? I can spend more than 1 million. Lakini why uniibie? Hiyo ndio inauma basi.
Okay.
Lakini sio kama ni milioni, yani kama Ila kwa nini uniibie hela yangu?
Tessy, umehisi au alikueleza labda watu wanawahisi labda kwa sababu issue ni mabwana kushare wanaume.
Mimi unajua na huruma sana. Sijataka kujua lolote kuhusiana na kushare wanaume, sijui kuhusiana na mimi nilichomshauri ni mambo haya matatu. Kuwa makini na unachokula maana utawekewa sumu ufe. Kuwa makini na unavyotembea, usitembee peke yako maana utatekwa, utauliwa. Cha tatu, usilale tu yani umelalalala tu yani sehemu sijui nini nini. Kuwa tu makini yani, uwe na mlinzi, security and everything. Kwa sababu huu ni uuaji. Afu huyu hajaridhika. Kwa sababu si anakuona bado unaposti mafuta, unaposti nini, hajaridhika na wewe huyu. Yaani huyu anaona kama bado hajakuumiza, kumbe amekuumiza wewe, huwezi kuongea, huwezi kuongea, huwezi kuelezea, huwezi kuposti kama umeumia. Ila umeumia. Ila yule kwa sababu anamkufanyia anaona bado hajakuumiza. Yaani bado hajakuumiza. Kwa huyu atakutocha tena. Kuwa makini. Hicho tu ndio ushauri wangu nilompa.
Hajarudi kwako kusema umefuatilia na imefikia wapi?
Nakwambia mimi sijataka kujua kwa sababu nikijua ni yani mimi nina huruma lakini na hasira za karibu. Unaweza kamuhisi tu mtu yote nikaenda nikamfanya sijui nikamfanyaje. Sasa mimi nina hasira za karibu, kupigana naweza, lakini sasa kwa umri huu na jina langu na kila kitu kwenda kupigana kufanyaje, vitu vingine unasema ni nuksi tu. Umeelewa? Vinini? Vipite. Umeelewa? Yeah.
Sawa, sawa.